Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wizara ya Kilimo nchini kwa kushirikiana na asasi mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya kilimo wanatarajia kukutana wiki hii katika kongamano la 4 la mwaka, ambapo jumla ya matokeo ya tafiti za kilimo 26 zitawasilishwa na kujadiliwa. Akizungumza na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, mratibu wa kongamano hilo na mkurugenzi wa shirika la ANSAF Bwana Audax Rukonge amesema katika mambo yatakayojadiliwa ni pamoja na namna sera ya taifa ya kilimo inavyokuza kilimo pamoja na fursa zilizopo kwa vijana katika sekta hiyo.
Kongamano la mwaka huu litaangalia zaidi, kama nilivyokushaeleza, masuala ya usalama wa chakula na lishe. Litatoa majawabu kuhusiana na sera na sheria zinazohusiana na kuwezesha sekta binafsi kuwekeza kwenye kilimo. Na sisi kama wizara tunatambua kwamba sekta binafsi ndiyo injini ya kuendeleza kilimo. Kwa hivyo uwekaji wa mazingira wezeshi kwa ajili ya sekta binafsi utakaotokana na fursa ya majawabu tutakayopata kutokana na kongamano hili yatatusaidia katika kuendeleza sekta ya kilimo kwa ujumla.
Awamu ya tano ya serikali yetu imedhamiria kwamba ifikapo mwaka 2025 Tanzania basi ifikie katika hatua ya kuwa nchi ya kipato cha kati na pia kuwa nchi ya viwanda. Sasa katika kujenga viwanda, kilimo ndicho msingi, kwa sababu kilimo ndicho kinachotoa malighafi. Kwenye mada mojawapo ambayo itawakilishwa ni kuibuka kwa mashamba ya kati, yaani mashamba yenye ukubwa kati ya hekta 5 mpaka hekta 100.
Kwa hiyo ni fursa pia ya kutengeneza ajira kwa kina baba na kina mama na kwa vijana pia wa kike na wa kiume wanaotoka vyuoni. Hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili ambayo tutaiangalia kama ni special session pia ni kuhusiana na vijana, namna gani wanajikita katika sekta ya kilimo katika ngazi tofauti tofauti za mnyororo wa thamani.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu ya Tigo leo imetangaza promotion kwa wateja wake watakaonunua bando za data kuanzia shilingi 1000, ambapo watapokea hadi GB 1 bure papo kwa papo. Pamoja na hilo, wateja wa Tigo pia watapata nafasi ya kushinda mojawapo ya simu janja zenye uwezo wa 4G aina ya Tecno R6 zaidi ya 1000 ambazo zinatolewa na kampuni hiyo kupitia promotion yake kabambe inayojulikana kama Nyakanyaka Bonus.
Kwa hiyo hii ni fursa pekee yake na fursa ya kipekee sana kwa kampuni yetu kuweza kufikia Watanzania wengi zaidi kwa huduma za data. Na mbali na hapo, pamoja na kwamba utapata bonus, lakini kitu kizuri zaidi, kila mshindi amesema kwamba kila mtu ni mshindi na Tigo. Kwa hiyo ina maana kila mteja ambaye anakuwa amenunua kifurushi cha kuanzia shilingi 1000 cha internet, inakupa fursa ya kuweza kushinda simu aina ya Tecno R6 ambayo kila saa kuna mtu ambaye anashinda. Kwa hiyo ina maana Tigo inatoa simu 20 na simu 12 kwa siku, kwa siku 10, kwa siku 7 za wiki. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kipekee kabisa kwa wateja wetu popote pale walipo. Unachotakiwa kufanya ni kuweza kununua kifurushi cha data peke yake au cha internet peke yake.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika soko la Kawe jijini Dar es Salaam amesema kuchelewa kuanza kwa mradi wa machinjio ya kuku iliyojengwa hivi karibuni sokoni hapo kumetokana na kujaa maji kwa baadhi ya chemba za machinjio hiyo. Amesema kwa sasa kinachofanyika ni kuhakikisha wananyonya maji hayo kwanza ili chemba hizo zibaki kuwa tupu na ndipo machinjio hiyo iweze kuanza kazi kutokana na kuwa imeshakamilika kwa 100%.
Machinjio yamechelewa kwa sababu manispaa wameshatukabidhi kwa ajili ya kuanza kazi, lakini machemba yamejaa maji. Sasa tukaona ni vizuri kwanza manispaa wamemwita injinia aliyeshughulikia nani hilo ili aweze kujua namna ya kuweza kumaliza yale maji ili tuanze kazi.
Kwa nini maji yamejaa wakati machinjio ilikuwa bado haijaanza kazi?
Inawezekana kuna chemchemu ya chini kwa sababu eneo hili hali halisi lilikuwa bonde la mpunga, lilikuwa lina maji mengi sana.
Na sasa mnategemea kufanya nini?
Ndio hiyo injinia anahangaika kwa ajili ya kufanya utafiti ili kuweza kuondoa maji haya.
Na mlitarajia soko hili la machinjio labda lianze kazi lini?
Muda wote ambao maji haya yakimalizika linaanza kazi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.